Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Machakos sasa wamemkashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia matamshi yake dhidi ya mbunge wa Mavoko Patrick Makau, akisema hawatakubali kuchochewa kuhusu viongozi watakaowachagua katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza na wanahabari siku mbili tu baada ya ziara ya Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka eneo la Machakos, wakazi hao wamesema Gachagua alimdharau Kalonzo kwa kumzomea Makau kwa madai ya kudinda kumuunga mkono kinara huyo wa Wiper. Mbunge huyo amewataka Wakenya kujiepusha na viongozi wachochezi wanaolenga kugawanya nchi kwa misingi ya kikabila.
Na sisi tunasema tukifukuza Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai, si ndio? Kama mjumbe ya hapa Mavoko lazima afuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka.
Kunitusi mbele ya kinara wa Wiper, kwanza mi niliona kama ni madharau. Gachagua alidharau Mheshimiwa Kalonzo. Huwezi kuja kwa boma ya mtu alafu anze kumwambia huu kijana yako ako hivi na vile kwa njia mbaya. Kwa hivyo hata kuniongelea mbaya mbele ya kinara ya Wiper ambaye ni kiongozi wangu, hiyo ilionyesha kwamba yeye hata haheshimu hiyo chama, haheshimu huyo kinara na hata haheshimu wambunge.
NCIC, tafadhali chunguza haya matamshi ya Wamunyoro. Juzi alikuja hapa Machakos akasema ataua nyoka na mayai yake. Hatujui kama sisi wakazi wa Mavoko ndio mayai kitauliwa. Please heshimu viongozi wale wamechaguliwa. Kama hutaki kuheshimu viongozi, tafadhali kuja na sera zako. Tunajua sera zako ni Kasongo must go home. Please tell the electors what your government that you are intending to form will come and do for the people. Not one term. One term cannot be an agenda.
Gachagua, ile kitu ningekuomba wewe ni leader na ni Mkristo, hata bibi yako ni Mkristo, tafadhali heshimu viongozi. Ile hatua unatukana kila mtu, hata president, hiyo sio mzuri.
Wakati tutaingia tupige siasa, ni sisi tutajua tutachagua nani, sio wewe unatuchagulia ati nani huyu nani.